Hello guys, how are you doing guys? Hope muko sawa, hope muko salama salmini. Karibuni sana kwa hii channel yangu Nelly TV. Make sure my people you subscribe, you like the video, you comment na kila kitu itakuwa sawa. So my people, kuna huyu kijana ambaye tumempoteza, kijana ambaye bado alikuwa mdogo sana na umri mdogo sana, ambaye anaitwa Shalkido. Shalkido ni kijana ambaye alikuwa amejituma katika kazi yake na ikafika mahali akaenda chini kidogo, yani akalemewa kidogo, but ikafika time tukaona Eric Omondi alienda akamshikilia mkono, Teres akaingilia akamshikilia mkono, and then tumeona Obinna akiwa amemshikilia mkono, na kifo yake ilimetokana na ajali ambapo alikuwa anatoka kwa Obinna show. Obinna baada ya kumwekea mafuta kwa pikipiki yake, kijana akapata ajali hapo Thika Highway. Na watu wangu, wacheni niwaambie, sio kila mtu ambaye anapata ajali ametolewa sacrifice. Sio kila mtu ambaye amepata ajali ni sacrifice. No, kila mtu ako na siku yake. Let us not judge. You are not God. I always tell you, don't judge anyone because you are not God. God is the only who is to judge, not you. Okay, my people. So, kuna wengi wamesema, oh, ametolewa sacrifice, oh, Obinna amemtoa sacrifice, oh, alikuwa ana communicate na Bahati, mbona Bahati alikuwa anamwambia hivi na hakujibu, oh, so Bahati amemtoa sacrifice. Yani vitu mingi ziko media, yani ukiangalia unashangaa, do these people believe in God? Eh? Yani watu wanajijazia mambo yao, kitu ikitendeka mtu anajijazia mambo yake. Hebu nikuulize, kuna watoto wadogo wamepoteza maisha wakati ambapo wanazaliwa. Kuna mama amepoteza maisha wakati ambapo anazaa. Je, ametolewa sacrifice? No. Ikiwa Mungu amekuwekea ni leo, ni leo, na siku yako ikifika itabidi tu umeenda. Sio eti mtu akikufa ni sacrifice, ni sacrifice. No. So itabidi tujifunze kuongea. Ni kijana mdogo amekufa ambaye ako round 24 to 25 years, na ni kijana alikuwa anajituma, but Mungu amechukua kilicho chake. Yes, sisi tunasema pole sana kwa familia yake, na Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Bye bye guys. See you later. Kifo mbaya.